Tuhakikishe tumekomboa hii nchi. Hii timu mnaona hapa si timu ambayo inaogopa. Hata nyinyi mmetuona, hata tukienda mahali kuko offside tunatupiwa tear gas, tunaendelea na kusimama. Leo tunaongea ni Mother's Day, tunasema Happy Mother's Day, lakini tunataka kuambia Ruto, wamama wanaposherekea siku yao ya leo hawana furaha sana, kwa sababu hawana cha kujifurahisha nayo, kwa sababu umewaambia wenye vibanda za mboga watataweka supermarket, na badala ya kuweka supermarket hata hizo vibanda zingine hazifanyi kazi kwa sababu ya uchumi umeharibika katika nchi yetu. Na nataka kusema Mheshimiwa Ruto, tunaongea kwa sababu tunajua shida ile kwa nchi yetu, na kwa sababu tunataka 2027 tunataka kutoa kwa uongozi, na tumeona vitambulisho hata za eneo zingine kama huko Makueni na Ukambani zinatolewa polepole. Tunataka kusema ya kwamba tunaona vitu, tunajua vile mnapanga, lakini hiyo mpango wenu haitafaulu. Vitambulisho ziletwe, wananchi wa Makueni wapige kura, wa Ukambani na sehemu zile zingine wapige kura, kwa sababu wako na haki ya kupiga kura. Wale ambao wanazunguka, naona mkizunguka mkisema, oh, mimi huyu Sifuna mara nini. Sifuna ni mwanaume na amesimama kama mwanaume na tuko nyuma yake. Tutahakikisha kwamba tuko na ajenda moja na tuko pamoja na tunawaza mawazo inakaribiana. Wana wakisema, wanaanza kusema, oh, kwani Sifuna mwisho atafika wapi? Sifuna si mjinga, anajua mahali anaelekea. Na nataka kusema ya kwamba mimi nimekaa chini nikaona hao viongozi wa ODM wamekaa hapa mbele, wako na ile spirit ilikuwa na baba Raila. Tumesimama na Raila miaka 15 tukisimama nyuma yake, na hao viongozi mnawaona hapa wako na hiyo spirit. Nikasema tushikane pamoja, hata wakiongea, kwani Sifuna, kwani kina Babu wakishikana Kalonzo Musyoka kuna shida? Kwa hivyo wasituletee, kwa sababu tunajua tuko tayari kukomboa hii nchi, na wale viongozi wako na hiyo nia ya kukomboa nchi, tutatembea safari moja tuhakikishe tumekomboa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi nikisema hivyo nikiwa hapa nafurahia kwa sababu ya hii timu ya Linda Mwananchi kwa kukuja kunitembelea. Nimeshukuru sana, karibuni tena na tena, tutembee safari moja. Na nikifika hapo kwa sababu ya muda na tunaenda huko sokoni.